Mambo ni aje? Naitwa Kenneth wa Kevin Exclusive African Sun kutokea KCL Media. Of course, kuna vitu vingi tunaweza tukawa tunavijua, lakini vingine tunaweza kawa hatujui na tumeumbwa kujifunza. Je, wajua maisha ya Ndugai baada ya kujiuzuru yatakuwa matamu tu? Inawezekana ulikuwa ufahamu hilo, lakini atapokea huduma zile zile alizokuwa akizipata kama spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja, atakuwa akilipwa 80% ya mshahara wa spika aliyopo bungeni maishani mwake mote. Lakini pili, atapokea gari jipya aina ya VX V8. Unaijua V8 wewe? Lakini pia atakuwa na dereva atakayekuwa akimuendesha na akilipwa mshahara wake na serikali. Lakini namba 4, gari yake itakuwa ikiwekwa mafuta lita 70 kila wiki. Namba 5, kiinua mgongo cha 50% ya fedha aliyowahi kulipwa mshahara alipokuwa spika, hapo bado atakuwa na maslahi ya ubunge mpaka wanakongwa watamchoka. Namba 6, diplomatic passports. Kujiuzuru ni kulinda heshima ya kiti kama alivyofanya Edward Lowassa. Nimekuupdate, naitwa Kenneth wa Kevin Exclusive African Sun, the one and only in town, kutokea KCL Media.